Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, leo tunayo heshima kubwa sana kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania kupitia ninyi juu ya masuala mbalimbali ambayo sisi kama Baraza Kuu la Umoja wa Vijana tumeyajadili na kuyapitia siku ya leo. Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi limekutana mjini Dodoma leo kujadili masuala mbalimbali yanayohusu uhai wa jumuiya, lakini pia uimarishaji wa chama chetu na namna ambavyo serikali yetu inafanya mambo mbalimbali katika kuwatumikia Watanzania na kuimarisha taifa letu kwa ujumla. Pamoja na mambo mbalimbali yaliyojadiliwa na Baraza Kuu, Baraza Kuu limefanya maazimio yafuatayo. Kwanza kabisa, Baraza Kuu limeamua rasmi kuanza kampeni ya ujenzi wa nyumba za watumishi kote nchini, kampeni ambayo itazinduliwa katika mkoa wa Geita, na hivyo kuanzia sasa Umoja wa Vijana utaanza ujenzi wa nyumba za makatibu wake kwa wilaya zote Tanzania. Kama ambavyo tulishiriki kwenye kampeni zingine, ni matarajio yetu vijana wa Chama cha Mapinduzi watatumia nguvu kazi yao, maarifa yao, utayari wao na ushiriki wao katika kuhakikisha kwamba kampeni hii inazaa matunda ili watumishi wetu wakae kwenye nyumba bora ambazo tunaamini kitakuwa ni kichocheo cha ufanisi katika shughuli zao za kila siku. Lakini pia Baraza Kuu limeazimia kuanza rasmi ujenzi wa makao makuu ya Umoja wa Vijana hapa Dodoma, na hivyo mapema kuanzia mwezi ujao kazi ya ujenzi na taratibu za ujenzi zitaanza ili makao makuu yetu rasmi yaanze kujengwa na shughuli zetu panapo majaliwa, kwa kuwa zimehamia Dodoma, hiyo itakuwa ni sehemu ya kazi zetu za kila siku kusimamia ujenzi wa makao makuu mpaka pale yatakapokuwa yamekamilika. Pamoja na jambo lingine, Baraza Kuu leo limefanya kikao cha kupokea mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni yaliyobeba maboresho ya vipengele mbalimbali vya kanuni ya Umoja wa Vijana. Baraza Kuu kwa sauti moja wamepokea, wameboresha na wamependekeza maboresho haya kupelekwa kwenye vikao vya chama kwa ajili ya taratibu za kuidhinishwa. Ndugu waandishi wa habari, jambo lingine ambalo limefanywa maamuzi kupitia Baraza Kuu ni pamoja na uamuzi wa kuondolewa kwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, ndugu Azizi Mrope, ambaye ameondolewa kwenye wadhifa wake wa mwenyekiti kutokana na kubainika pasina shaka juu ya udanganyifu wa umri wake, jambo ambalo limefanywa uchunguzi kwa muda mrefu na hatimaye kubainika na vikao kuchukua hatua hii leo. Ni imani yetu kwamba baada ya kuondolewa kwenye nafasi hiyo, Umoja wa Vijana mkoa wa Mtwara pamoja na Chama cha Mapinduzi wataanza mchakato wa kujaza nafasi katika wilaya hiyo ya Masasi. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania, pamoja na mambo haya, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi linawapongeza na kuwashukuru vijana wote wa Chama cha Mapinduzi nchini kwa kufanikisha kwa vitendo, ari na morali programu ya mkakati wa kijani kote nchini, programu ambayo vijana wote nchini wameshiriki vyema katika kuandaa ushindi wa Chama cha Mapinduzi, na hatimaye chama chetu kwa programu hiyo kimeweza kufanikiwa kujinyakulia ushindi wa asilimia 99.9 katika uchaguzi wa serikali za mitaa kote nchini. Ni imani yetu kama ambavyo vijana wameshiriki katika mkakati huu, watakuwa tayari kushiriki katika operesheni nyingine ya kuandaa ushindi wa kishindo na kimbunga kikubwa zaidi katika ushindi wa bunge, uraisi na udiwani mapema mwakani. Hivyo ni wasihi vijana wenzetu, tuwashukuru, tuwatakie kila laheri katika ujenzi wa jumuiya yetu na tuendelee kuwa askari wa mstari wa mbele wa chama chetu katika kuhakikisha kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi hautiliwi mashaka katika upatikanaji wake hapo mapema mwakani. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na mambo mbalimbali ambayo tumeyajadili, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unatoa pongezi za dhati kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ali Kakurwa kwa ziara kubwa ya kikazi anayoifanya nchi visiwani Zanzibar. Hakika ziara hii imezaa matunda makubwa. Chama kimeimarika, hamasa imeonekana na muungano wa bara na visiwani umezidi kuimarika katika namna ambayo chama chetu kingependa kuweza kufikisha. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaungana na Katibu Mkuu wa CCM kuhakikisha tunaimarisha chama kote nchini, Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zipo kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kutweza, kudharau na kuvunja morali ya kazi iliyofanywa na Katibu Mkuu katika visiwa vya Pemba na Unguja. Miongoni mwa watu ambao wameonyesha kejeli dhidi ya ziara hii ni pamoja na mzee maarufu anayeitwa Maalim Seif Sharif Hamadi. Mzee huyu ameeleza kwamba chama chake kimeonekana kwa tafiti ndicho chama kinachoungwa mkono zaidi katika visiwa vya Zanzibar. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema hatutotoka mbele kueleza takwimu za namna gani CCM inakubalika Zanzibar, bali uchaguzi utazungumza katika maboksi ya kura mwaka 2020. Tutamuonesha ni namna gani chama chake ni chama kidogo kisichokubalika, kisicho na mfuasi, bali kinatumia majina ya watu wachache kuonyesha kwamba kinaonekana Zanzibar. Zanzibar itaendelea kubaki kuwa ni imara, ngome imara na madhubuti ya Chama cha Mapinduzi, na Dr. Shein kwa kazi aliyoifanya hatuna mashaka mrithi wake atatoka Chama cha Mapinduzi na kwa kura za kishindo. Ndugu viongozi, ndugu waandishi wa habari, napenda pia kuwataarifu kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ameeleza kwamba Dr. Bashiru Ally hana uhalali wa kufanya siasa Zanzibar. Tunataka tumkumbushe kwamba Dr. Bashiru Ally Kakurwa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama chenye usajili wa kufanya shughuli zake ndani ya bara na visiwani. Kwa hiyo alichokifanya ni wajibu wake na hakuna atakayemzuia kuingia popote kufanya wajibu huo. Kwa hiyo sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema katibu mkuu wa CCM atafanya ziara Pemba, atafanya ziara Unguja na kwenye vitongoji vyote, na hakuna atakayeweza kumzuia. Na jambo lingine nataka kuwasisitiza, akitoka katibu mkuu tutakwenda vijana, watakwenda wanachama wa wanawake, watakwenda na wazazi, tutakwenda kila kona kuimarisha chama chetu. Nataka nimkumbushe kwamba katibu mkuu wa CCM ndiye msimamizi wa shughuli za kila siku za Chama cha Mapinduzi, na hivyo ana jukumu la kusimamia ustawi wa chama chetu sehemu yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya Zanzibar kama alivyofanya Lindi, amefanya Zanzibar kama alivyofanya Kagera, amefanya Zanzibar kama alivyofanya Mtwara, na atafanya Zanzibar kama anavyofanya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunamuunga mkono katibu mkuu na tunasisitiza, mzee chapa mzigo, vijana tunakuelewa. Ndugu waandishi wa habari, nataka pia niwatoe mashaka juu ya habari ya kwamba Dr. Shein hakubaliki, Dr. Shein ameshuka umaarufu wake. Haya ni maneno ya porojo tu kwa watu ambao wanatafuta sehemu ya kufia. Lakini nataka niwaambieni, Dr. Shein amekuwa ni rais wa mfano Zanzibar. Ameitekeleza ilani kwa vitendo. Ameuleta umoja na mshikamano wa Wazanzibari. Na sisi viongozi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema tulimpigania, tunampigania na tutampigania Dr. Shein mpaka amalize muda wake. Na hatuna mashaka kwamba kwa uongozi imara na madhubuti wa Dr. Shein tutaingia kwenye uchaguzi salama na tutampata mrithi salama wa nafasi ya Dr. Shein, na hatimaye Zanzibar itaendelea kustawi kwa maendeleo, umoja, mshikamano, amani na diplomasia ya uchumi na ya kisiasa. Baada ya maelezo hayo, na wataka vijana wote katika visiwa vya Pemba na Unguja kuendelea kuwa imara kupigania chama chetu, kuendelea kuwa madhubuti katika shughuli za maendeleo na kuhakikisha kwamba chama chetu kinazidi kuimarika na hatimaye ule ushindi ambao tunautafuta usiku na mchana wa kura za kishindo uweze kutimia. Mwisho kabisa, ndugu vijana, ndugu viongozi, nataka niwasisitize, mapema mwaka huu tulikuwa na sherehe ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Katika takwimu za ugonjwa wa ukimwi duniani inaonyesha maambukizi katika taifa letu yamezidi kuongezeka. Hivyo natoa rai kwa niaba ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kote nchini kuwa makini sana na kuongeza vita ya mapambano dhidi ya maambukizi ya ukimwi. Ndugu zangu, ujana wetu bila afya ni bure. Ujana wetu bila afya ni hasara. Ujana wetu bila afya hakuna matarajio mema kwa nchi yetu. Hivyo ni wasihi vijana tuendelee kushirikiana katika njia mbalimbali kuwaelimisha vijana wenzetu na sisi wenyewe kuwa makini juu ya afya zetu ili kuhakikisha kwamba tunaepukana na maambukizi ya kasi kabisa ambayo yanaendelea katika ugonjwa huu wa ukimwi kuambukiza vijana wengi. Nataka niwaambieni, taifa letu linatutegemea. We are the present and the future of this country. Kama hatuna afya, uhakika wa kulipigania taifa letu utakuwa haupo. Hivyo naungana na viongozi wakuu wa chama chetu kuendelea kuhamasisha vijana kuchukua tahadhari na kuongeza spidi ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Mwisho kabisa niwatakieni kila laheri katika ujenzi wa taifa. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na vijana mlioaminiwa ndani ya chama na serikali, muendelee kuwa mabalozi wa vijana wote kwa kufanya kazi vizuri, kwa kuwa wabunifu, na sisi vijana wenzenu tunaendelea kuwaombea na kuwatakia kila laheri na ushirikiano tutawapeni ili kazi iweze kuonekana. Baada ya maelezo hayo, tunawatakieni kila laheri. Rais wetu anasema hapa kazi tu, na sisi tunasema tukutane kazini.